Mtu wa Mungu, unajua kwamba unahitaji imani zaidi, na ili kuweza kuishi maisha ya kila siku ukiwasamehe wanaokukosea, ukiepukana na kila makosa na ukiweza na kusamehe pasipo na kubeba watu. Siku ya leo andamana nami ninapokufundisha kutoka kitabu cha Luka 17, na zaidi nitasisitiza ule mstari wa 5. Popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika haya madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel, ambapo tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku saa 11 alfajiri, isipokuwa Jumapili peke yake ndipo hatupokei neno, lakini Jumatatu hadi Jumamosi tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na karibu sana. Na jinsi nimekujuza, ningependa niweze kusoma katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu. Nitasoma ule sura ya 17, nitasoma ule mstari wa 5. Na ukiangalia pale ni Yesu Kristo anakuwa anafundisha wanafunzi wake. Ni Yesu Kristo anakuwa anawafundisha wanafunzi wake, na anakuwa anawaambia, anaanza na kuwaambia watakumbana na majaribu, watakumbana na vikwazo mbalimbali, na hivyo anakuwa anawaelezea na nawaambia kwamba jirani akikukosea na aje aombe msamaha, ni vema umsamehe. Na anaendelea kusema hata akikukosea 7 mara 70 na arudi akwambie nisamehe, inapaswa umsamehe. Na tunaona pale Yesu Kristo alipofika ule mstari wa 5, hapo ndipo wanafunzi wake wanasema hivi. Wacha nisome katika mstari ule wa 5, na Biblia inasema hivi: mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Baba, sema nasi kupitia neno lako siku ya leo. Mfalme uketie enzini yote, ninakushukuru maana unaenda kutupa maarifa, maana unaenda kutupa mwelekeo, maana unaenda kuturekebisha zaidi. Mungu wetu, unaenda na kutuhimiza. Mfalme mkuu na mtakatifu, unaenda na kutukemea, na zaidi tuwe watu wako wanaokupendeza. Roho Mtakatifu, chukua usukani na uhudumie kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake. Wacha hili neno tunapolipokea likakae ndani yetu na likalete utofauti, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hili neno nimelipa kichwa, Bwana tuongezee imani. Jinsi tumeanza na kuelewa ni kwamba Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake kuhusiana na msamaha na imani, na hapa anakuwa anawaelezea kila siku watakutana na majaribu, na unaona pale anakuwa anasema ya kwamba ole wake yule anayeleta yale majaribu, kwa sababu anapaswa kufungiwa jiwe shingoni na kutupwa kilindini mwa bahari. Ole wake aangushao au wadogo wangu. Kwa maana sababu gani Yesu anasema hivyo? Kwa sababu hivi vikwazo vya kila siku, haya majaribu ya kila siku, kuna yale yanaletwa na ili kukuangusha, kuna yale yanaletwa na ili kukuzuia kusonga katika hatua nyingine na ambayo Mungu anataka ufike. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu waliposikiliza Yesu akifundisha, wakaelewa hatuwezi tukatoboa kikawaida, hatuwezi tukaendelea safari kikawaida. Na pale wakamwomba Yesu, wakamwambia Bwana, basi tuongezee imani yetu. Bwana, tuongezee imani yetu. Kwa sababu gani? Waliona kusamehe si rahisi, waliona kutii si rahisi, waliona kuishi maisha ya kumcha Mungu si rahisi, na hivyo walielewa umuhimu wa imani yao kuongezeka, walielewa umuhimu wa imani yao kukua zaidi, maana walielewa walihitaji kuishi maisha kama yale Yesu Kristo aliyoyaishi. Yesu Kristo alikumbana na majaribu mbalimbali. Yesu Kristo alikosewa na akasamehe.
Na hivyo wanafunzi waliona ni vema zaidi, tukihitaji kuishi haya maisha lazima imani yetu iongezwe. Na hivyo unaona hapa walielewa ya kwamba watakumbana na upinzani jinsi Kristo alivyokumbana na upinzani. Walielewa ya kwamba watakwazwa, watakosewa. Haya mambo walielewa kulingana jinsi Kristo naye pia alipokwazwa, alipokosewa, lakini licha ya yote bado alisamehe. Angalia, wanafunzi wa Yesu hawakumwambia Bwana tuongezee imani yetu na ili tutende miujiza mikubwa, miujiza mikuu ionekane, lakini walimwambia tuongezee imani yetu kwa sababu tuko na maono makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya miujiza, ni zaidi ya mambo na ambayo sisi huomba imani, sisi huitisha imani na ili yatendeke na yaonekane. Ni zaidi ya hayo. Walimwambia tuongezee imani yetu na ili waweze kuwasamehe wanaowakosea, na ili waweze kuwasamehe wanaowakwaza, na ili waweze kusamehe wale na ambao kuna watu tu watakuja kwa maisha na ili kuhakikisha unakwazika, kuhakikisha hausongi mbele. Na kama kuna jambo na ambalo limezuia Wakristo wengi, ninapozungumza ni vikwazo, ni kutosamehe. Hata achana na dhambi hizi zingine, lakini vikwazo na kutosamehe, kubeba watu mioyoni mwao, kutowasamehe, kutosamehe, kukuwa unakumbuka ulifanyiwa na ukafanyiwa na unaishi na uchungu. Na hilo ndilo lilikuwa lengo la yule mwovu shetani, kwa maana hataki usonge mbele na hataki umtii Mungu. Wanafunzi wa Yesu wakaelewa, peke yetu hatutaweza, Bwana tuongezee imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Wakati imani yako, unapoomba imani yako iongezwe, Bwana Yesu asifiwe, na ili uweze kusamehe na ili uweze kuachilia waliokukosea. Jambo la kwanza unafaa kuelewa, wakati unaomba Mungu imani yako iongezewe, ni kumaanisha unamwamini ama unaamini haki ya Mungu. Unaamini ya kwamba mstari wa Biblia, kuna mstari unasema hivi katika Warumi 12, Warumi 12, angalia pale Warumi 12 mstari wa 19, na Biblia inasema hivi: wapenzi, msijilipize kisasi, ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Na hivyo unapomwambia Mungu niongezee imani, unahitaji imani kusamehe watu, unahitaji imani zaidi, na ili kuachilia hivyo vikwazo, hivyo vitu vilivyokuja vikakukasirisha, vikakukwaza. Unahitaji imani zaidi. Na hivyo unahitaji imani zaidi kwa sababu gani? Kwa sababu angalia pale, inamaanisha unamwamini Mungu zaidi na unaamini Mungu ndiye anayelipiza kisasi, na hivyo unaweza ukasamehe kwa urahisi, unaweza ukaachilia na ukamwachia Mungu. Vile Paulo anapokuwa anazungumza na hili kanisa la Warumi na analizungumzia na aliambia, alielewa mambo yatatukia, alielewa watu watakosana, na ndiposa anawaambia wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Unapoambia Mungu ongeza imani yangu, unapoomba imani yako iongezeke na ili ukasamehe, ni kumaanisha unaamini Mungu kwamba atakulipanishia. Unaamini Mungu kwamba haki yake ni sahihi, kwa maana yeye ndiye ameruhusu hivyo vikwazo vije. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unapoambia Mungu niongezee imani yangu, unapoamini imani iongezeke ukasamehe watu, ni kumaanisha unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha unaamini Mungu zaidi kuhusu haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mtu anapotuumiza, mara nyingi tunashikilia maudhi, maovu, kwa sababu tunataka haki itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Imani iliyoongezeka hutuwezesha kuamini kwamba Mungu ameona yaliyotokea na atayatenda kwa haki kamili. Ndio maana wanafunzi wakamwambia Bwana, tuongezee imani yetu. Sawia na sisi siku ya leo tunamwambia Bwana, tuongezee imani yetu, maana tunapoanza hii wiki na kuendelea utakumbana na vikwazo, watu watakukosea, lakini unafaa kuelewa kwamba mtu anapokuumiza haustahili kuweka kuumia, haustahili kuishi kama mtu uliyeumia, unastahili kusamehe, kwa sababu Mungu ndiye mtenda haki. Ndiyo najua mara nyingi tunashikilia huo uovu, tunashikilia huyu mtu mbona alinisaliti, huyu mtu mbona alinifanyia, kwa sababu tunataka haki itendeke. Lakini imani iliyoongezeka inatuwezesha kuamini kwamba Mungu ameona. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyotokea, Mungu ameona yaliyotokea na anatenda kwa haki kamilifu. Tumeona katika Warumi 12 mstari wa 19. Angalia hapa, hatutahisi tena kwamba ni lazima sisi wenyewe tulipe kila mtu kulingana na makosa yake, maana imani yetu imeongezeka, na hivyo tunamwamini Mungu zaidi kuhusu haki yake. Yeye ndiye anayelipa, na hivyo tunamwachilia, tunaamini kwamba yeye atatenda lililo la haki tunapomwachia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, imani iliyoongezeka inamaanisha kuamini kwamba njia ya Mungu ni bora kuliko kuweka kinyongo. Imani iliyoongezeka inamaanisha kwamba njia ya Mungu ni bora kuliko kuweka kinyongo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakamwambia tuongezee imani yetu, maana walielewa ya kwamba kuamini njia ya Mungu ni bora kuliko kuweka kinyongo, maana walijua wako katika kazi ya Mungu, na hivyo kusamehe kunaweza kuonekana kama jambo la hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kutosamehe, kunradhi, kutosamehe kunaweza kuonekana kama jambo la hatari. Tunaweza kuogopa kuumizwa tena au kuonekana dhaifu, lakini imani kubwa zaidi hutusaidia kuamini kwamba kutii amri ya Kristo ya kusamehe huleta uhuru, uponyaji na ukuaji wa kiroho, hata kama hisia zetu bado hazijabadilika kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Imani iliyoongezeka inamaanisha kuamini kwamba njia ya Mungu ni bora kuliko kuweka kinyongo. Wakamwambia Bwana, tuongezee imani yetu, maana walielewa ile safari walikuwa wanaingia, walihitaji kuamini kwamba njia ya Mungu ni bora kuliko kuweka kinyongo, na hivyo wakielewa hilo wangesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, imani iliyoongezeka inamaanisha kupokea neema ya Mungu kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Imani hutuwezesha kuunganishwa na neema ambayo Mungu ametuonyesha sisi. Kadri tunavyoelewa ukubwa wa msamaha ambao Mungu ametupa, ndivyo tunavyokuwa tayari zaidi kuwasamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunaweza tukasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Biblia inasema, tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi. Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyinyi. Kwa sababu gani? Imani iliyoongezeka inamaanisha kupokea neema ya Mungu kwa ajili ya wengine, kuwavumilia wengine, kuwasamehe wengine. Waliangalia wakaambiwa 7 mara 70 kwa siku itawezekanaje? Hii hatuwezi peke yetu. Wakamwambia Bwana, tuongezee imani yetu. Nawe sijui nini ambalo limekuwa likikukwaza, siku haiwezi ikaisha kama hujakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vema waambie Mungu, Bwana niongezee imani yangu, na ili imani iliyoongezeka ndani yako ukapokee neema ya Mungu kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposamehe tunaonyesha neema ile ile ambayo sisi wenyewe tulipokea kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Angalia hapa, jambo la tano, imani iliyoongezeka inamaanisha kutegemea nguvu za Mungu. Imani iliyoongezeka inamaanisha kutegemea nguvu za Mungu. Kimsingi, wanafunzi walikuwa wakisema, Bwana, jambo unalotuagiza kufanya litatuzidi uwezo. Imani iliyoongezeka haimaanishi kuwa na uwezo wa kujitegemea kiroho. Badala yake inamaanisha kumtegemea Kristo zaidi, yeye anayetuongezea nguvu za kufanya yale ambayo hatuwezi kufanya kwa uwezo wetu wenyewe. Waliangalia wakasema, Bwana, tuongezee imani yetu, na ili kutegemea nguvu zako. Hii kazi hatuwezi peke yetu. Nani anaweza akasamehe 7 mara 70 peke yake? Anahitaji zaidi, anahitaji Mungu, anahitaji kumtegemea Mungu, anahitaji kumwamini Mungu, maana anaelewa neno la Mungu lilimwambia samehe na ili ukasamehewe. Na licha kwamba huyu mtu anarudi mara kila wakati anamkosea na anarudi, kila wakati anamkosea na anarudi, anakumbuka, anaamini Mungu, samehe na ili ukasamehewe, na anaamini Mungu ndiye anayemwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho tukimalizia, imani iliyoongezeka inamaanisha kuchagua kutii licha ya hisia zako. Ndio utakasirika, utasikia hata kuchinja mtu, lakini neno la Mungu linakuambia nini? Imani iliyoongezeka inamaanisha kuchagua kutii zaidi ya hisia zako. Mara nyingi msamaha si hisia, bali ni uamuzi. Lazima uamue kuwasamehe, lazima uchague kumtii Kristo. Imani iliyoongezwa ni kuchagua kutii Kristo badala ya hisia zako. Ndio umeumia, ndio uko na uchungu, lakini kwa sababu uko na imani na Kristo na unamwamini Kristo na neno lake, utatii hilo neno. Imani iliyoongezeka hutuwezesha kutenda kulingana na neno la Mungu hata wakati hasira, maumivu au huzuni bado zipo ndani yetu. Imani husema nitamtii Kristo kwa sababu ninamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema nisamehe 7 mara 70, ninamwamini alikuwa na kusudi. Ninamwamini kwamba nisiposamehe siwezi nikasamehe au siwezi nikasamehewa. Na hivyo ni wakati tuombe Mungu aongeze imani yetu. Na napenda zaidi kwa sababu neno la Mungu li wazi. Imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno la Mungu. Na imani yako inapoongezeka ni kupitia kutii neno la Mungu jinsi linavyokuambia. Kwa hivyo imani iliyoongezwa ni kutii neno la Mungu hata kama ni chungu. Kwa hivyo utasamehe, utaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na kukuambia hivi, wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuomba kuongezewa imani ili kuhamisha milima. Shika hilo. Wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuomba kuongezewa imani ili kuhamisha milima. Waliomba kuongezewa imani kwa sababu walikabiliwa na changamoto ya kuwasamehe watu mara kwa mara. Wewe umebeba wangapi? Si umwambie Mungu siku ya leo, maana tumeona kuongezewa imani inamaanisha nini. Siombe Mungu akuongezee imani, na ili uombe, usiombe imani iongezwe ili utende miujiza watu waone vile unavyofanya. Lakini imani yako iongezwe na ili uache kubeba watu kwa moyo wako, usamee watu, maana unaamini neno la Mungu, unachagua kutii neno la Mungu zaidi ya hisia zako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, wakati mwingine ushahidi mkubwa zaidi wa ukuaji wa imani si miujiza ya ajabu. Angalia hapa, ushahidi mkubwa, watu kujua umekuwa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Sio miujiza ya ajabu, la hasha, bali ni moyo unaoweza kuachilia maumivu, uchungu, maudhi, kutoa neema, kuwasamehe wengine, kuwafadhili wengine.
na kumtumainia Mungu kuhusu matokeo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ushahidi wa kukua katika imani, wewe uonekane, ithibitike umekuwa katika imani, si kutokana na miujiza kubwa unaotenda, bali ni kutokana jinsi unavyosamehe, jinsi unavyoachilia maudhi, jinsi unavyoachilia maumivu, na zaidi jinsi unavyowafadhili wengine, unavyoendeleza neema kwa wengine na kumtumainia Mungu kuhusu matokeo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza tukaomba kwamba moja, Bwana tuongezee imani. Ni ombi linalosema Bwana nisaidie nikutumaini kwa kutosha, ili niweze kusamehe kama wewe ulivyonisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tuongezee imani ni ombi linalosema Bwana nisaidie nikutumaini vya kutosha, ili niweze kusamehe ama kusamehe kama wewe ulivyonisamehe. Tunapoanza hii wiki na kuendelea Jumatatu ya leo, hebu ambia Mungu niongezee imani, na ili vikwazo, maudhi yasikuzuie kuafikia lengo la Mungu hii wiki. Maana kusudi ya yule mwovu shetani ni kukukwaza. Ukikwazika, Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yako. Usiposamehe, unaenda kinyume na neno la Mungu kwamba tusamehe na ili tusamehewe, tuwaonyeshe, tuwafadhili wengine jinsi sisi na Mungu alivyotusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonyesha mfano wa Kristo. Ambia Bwana niongezee imani, nisaidie kuwasamehe wengine jinsi ulivyonisamehe, nisaidie kuwafadhili wengine jinsi ulivyonifadhili, nisaidie kutii neno lako zaidi ya hisia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie. Baba, ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo Mungu wetu, na hata Mungu wetu kutufundisha siku ya leo na kutuzungumzia. Baba, tuombe ukatuongezee imani, maana katika ya maisha tunayoyaishi kila siku tutakutana na vikwazo mbalimbali, tutakutana na mambo na ambayo yatajaribu kutuondoa katika hatima yetu. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, nasi pia tunaomba Baba tuongezee imani, na ili tukaweze na kusamehe, tukaweze na kuachilia maudhi, tukaweze na kuachilia nata waliotukosea na kuwasamehe, na ili tusije tukazuiliwa na hisia zetu, bali tukachague kusamehe, tukachague kuachilia maudhi na kusonga mbele tukikutukuza, tukikuaminia kwamba wewe unaweza na uko sawa katika maamuzi yako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie enzini yote, ninakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Tunapoanza hii wiki Baba, na ikabidhi mikononi mwako, tuongoze Baba, zidisha imani yetu, na ili tukakamilishe hii wiki kwa ushindi Baba. Tunapoianza Baba, tuongoze Baba, tuwezeshe Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba ukatusamee mara na ambapo tumebeba maudhi, mara na ambapo tumebeba kutosamehe Baba, tunatubu katusamehe, na kuanzia siku ya leo tutasamehe. Kuanzia siku ya leo hatutaruhusu vikwazo, kuanzia siku ya leo hatutaruhusu maudhi, hatutaruhusu mambo na ambayo yanaenda kinyume na neno lako. Tutakutii, tutachagua kutii neno lako badala ya hisia zetu. Tutafanya maamuzi, maana tunakupenda na tunakuamini. Mfalme uketie enzini yote, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa hii wiki, ni asante kwa hii siku Baba. Tunatangaza hakuna silaha iliyojengwa kinyume nasi itakayofaulu, na kila ulimi utakaosimama kutuhukumu tunauhesabu kuwa ni makosa. Mfalme mkuu na mtakatifu, tuongoze hii wiki Baba. Tunatangaza kubarikiwa tuingiapo na tutokapo, mjini na mashambani, ni tumebarikiwa Baba. Sisi ni vichwa na wala sisi si mkia Baba. Tutaishi kwa amani Baba, ndoa zetu zitadumu, watoto wetu watasoma, watapotea Baba. Tunatangaza hii wiki hatutafanya kazi ya hasara, tutatengeza faida. Tunatangaza hii wiki Baba, utatupa nguvu ya kutengeza mali Mfalme, tutakuwa wakuu katika nchi, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nimekuwa baraka kwako. Mtolee Mungu sadaka zako na Mungu akubariki. Na unatoa kupitia 0792, hiyo ni M-Pesa line 0792 593648, 0792 593648. Basi ukiwa nje ya Kenya unaanza na +254 792 593648, +254 792 593648. Basi Mungu akubariki unapomtolea, Mungu akuzidishie na ukusudi wiki. Usibebe maudhi, usibebe kuumizwa, bali usamehe 7 mara 70, maana unahitaji Mungu. Mwambie niongezee imani, na hapo utasamehe mara kwa mara. Hautasema wewe umenisumbua na ukose kumsamehe, la hasha, utamsamehe. Mimi nakupenda sana, tuadiane hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.